Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni CCM yaahidi makubwa, Nchimbi atoa uhakika katiba mpya, demokrasia kuimarishwa, mitaa ya viwanda yaja kila wilaya, Butiku msifu Samia. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika Zimbabwe yaimwagia sifa Tanzania ukombozi wa Afrika, habari katika ukurasa wa 18. ADC yaja na mikopo kwa wanaume, afya elimu bure, habari katika ukurasa wa 4. Mgombea urais AAFP kuleta madawati ya uzalendo, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. CUF yaahidi uchumi wa kisasa utakuwa kwa 10% kila mwaka, wa Tanzania wote kupata matibabu bure, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Habari Leo pia limeandika mlipuko wa watu wawili Bagamoyo, habari katika ukurasa wa 21. Polisi yatoa miezi miwili kusalimisha silaha, habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi yenye habari iliyopewa kipaumbele ni kero za wananchi kwa wasaka urais, wataka wagombea kutoa majawabu wanapokwenda kuomba kura, watoa angalizo, wagombea watembea na mambo matano, CCM yabebeshwa mzigo, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti likiandika barabara, kilio cha wananchi katika maeneo mengi ni ubovu wa miundombinu hasa barabara, wakiwataka wagombea urais kumaliza tatizo hilo. Maji safi kwenye mikutano ya kampeni, miongoni mwa kero ambazo wagombea wanatembea nazo ni uhaba wa maji safi na salama, wakitoa ahadi za kutatua. Ajira janga, ilani ya vyama karibu vyote vimegusia tatizo la ajira kwa vijana wakiwemo wasomi wa ngazi mbalimbali za kielimu. Mikopo umiza wananchi, wamepoteza mali na wengine kudhalilika kutokana na janga la mikopo umiza. Wapo wagombea wameahidi neema. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Pazia la urais Zanzibar lafunguliwa na utitiri wa ahadi, habari katika ukurasa wa pili. Sababu za wanawake kuwa vinara wa mikopo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mwendo kasi Mbagala, wakazi Dar sasa wakerwa ahadi hewa za UDART, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Tumesikia mara kadhaa huduma imeanza leo, hakuna kinachoendelea. Mabasi tumeona yakiingizwa kwenye karakana tangu juzi. Ni vema mamlaka ziwe zinatoa ahadi za kitaalamu, si za kisiasa. Deogratius Kisinda, mkazi wa Mbagala. Viboko shuleni ufupa gumu, WHO ya onya, habari katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13. Ripoti ya shirika la afya duniani WHO imebaini kuwa adhabu ya viboko imesambaa kwa kiwango cha kutisha, ikiwakosesha usalama na haki takriban watoto bilioni 1.2 duniani kote. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa watoto wanakumbana na adhabu ya viboko nyumbani, huku hali ikiwa mbaya zaidi shuleni, ambapo kwa nchi za Afrika takriban 70%. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 12 pamoja na ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Tunatazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siku 5 za kampeni, Dr. Samia hakamatiki, afanya mikutano 10 ya kampeni yenye mafuriko ya watu. Dr. Nchimbi azidi kuchanja mbuga upinzani kama wanasoma vile. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Vigogo nchini washiriki mkutano wa kimataifa Fiji. Habari katika ukurasa wa 4. Maofisa mipango miji watakiwa kutekeleza majukumu kwa weledi. Habari katika ukurasa wa 3. Tanzania yapongezwa kwa kupigania uhuru wa Afrika. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika viwanda vidogo vidogo kujengwa kila kona nchini. Habari katika ukurasa wa 3. NFRA yaendelea kununua mahindi Ruvuma. Habari katika ukurasa wa 8. Kim akagua kiwanda cha silaha kabla ya ziara ya China. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika sheria zitakavyoleta unafuu kwa wanawake kumiliki ardhi. Habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tunatazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wagombea urais wagawana nchi 9 wasuka mikakati ya ushindi kuzinasa kura milioni 17 katika mikoa 11. Habari katika ukurasa wa 2. Habari picha zinaonyesha wagombea urais wa vyama vyote vinavyoshiriki uchaguzi mkuu. Gazeti hili limeandika kasi watoto kumeza vitu hatarishi yashtua. Baadhi ya vitu hivyo ni sarafu, punje za karanga, pini, heleni, betri na zipo. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Rufani 33 za tua INEC wagombea waenguliwa. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Jumla ya rufani 33 za kupinga uteuzi wa nafasi za ubunge na udiwani zimewasilishwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, na kati ya hizo 13 zimefanyiwa uamuzi, 8 ni za kupinga uamuzi wa msimamizi wa uchaguzi kuhusu ubunge, 5 ni kupinga uamuzi wa nafasi za udiwani. Habari ni katika ukurasa wa 4. Ndugu wawili wautaka urais Zanzibar kupitia vyama tofauti. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari picha inamuonyesha mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar, Jaji George Joseph Kazi kulia akikabidhi fomu ya uteuzi kwa mgombea kiti cha urais Zanzibar kutoka chama cha United People's Democratic Party UPDP Mohamed Ibrahim mjini Unguja jana. Nipashe pia limeandika uzinduzi mwendo kasi Mbagala wa kwama. Habari katika ukurasa wa 3. Polisi ukisalimisha silaha hukamatwi, tutakusamehe. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Jamhuri lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia amejipanga, ametoa ajira 155,000 serikalini katika miaka 4. Serikali yake kuzalisha ajira milioni 8 viwanda kila kona. Ajipanga kutafuna mfupa wa katiba ndani ya siku 100. Atangaza bima ya afya kwa wote Morogoro ya viwanda. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. ACT tumechezewa rafu, yaahidi kupambana mahakamani kutafuta haki ya mgombea urais. Habari katika ukurasa wa 4. Nyerere Mareale walivyonguruma UN. Habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Hussein Mwinyi, tukifanya hivyo Wazanzibari watatunga mkono. Habari katika ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti Uhuru ukweli daima ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kimbunga Songwe, mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kesho anatarajia kufanya mikutano ya kampeni. Wananchi wa mkoa wa Songwe wamekaa mguu sawa kumpa mapokezi ya kishindo, wasifu miradi. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Miradi iliyotekelezwa ni afya, elimu pamoja na maji. Gazeti hili limeandika Dr. Nchimbi atangaza mitaa ya viwanda nchini, asema ni miongoni mwa zile ahadi 100 CCM ikipata ridhaa ya kushika dola. Habari katika ukurasa wa pili. Wafugaji wa hapa Oktoba tunatiki. Habari katika ukurasa wa 3. CCM yaahidi kukamilisha mchakato wa katiba mpya. Habari katika ukurasa wa pili. Vipaumbele vya CUF ni hivi hapa. Habari katika ukurasa wa 8. Chama cha wananchi CUF kimesema kitaleta mabadiliko katika sekta za afya, elimu, madini, maji, nishati ya umeme, kodi na ajira. Mgombea urais AAFP ahidi kujali uzalendo. Habari katika ukurasa wa 8. Tunamwombea kura Dr. Samia wa Tanzania ni mashahidi wa sira. Habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti la Machinga ninalo mikononi mwangu lenye limeandika Dr. Samia hakamatiki, siku 5 za mwanzo apeleka kishindo mikoa mitatu tofauti na vyama vingine. Mgombea mwenza akishambulia kanda ya Ziwa, wananchi watoa maoni tofauti, waonyesha Matumaini ujenzi wa taifa baada ya Oktoba 29. Wachambua uhai wa CCM kujijenga upya tofauti na miaka 10 iliyopita. Habari katika ukurasa wa pili. Wafugaji nchini waahidi kura za kutosha CCM. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti wa Machinga limeandika NIRC yaweka kambi uchimbaji wa visima vya umwagiliaji Tabora. Habari katika ukurasa wa pili. Dr. Nchimbi awanadi wagombea ubunge udiwani Simiyu. Habari katika ukurasa wa 4. Yatima wamwombea dua Rais Samia. Habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele lenye husema ni sauti ya wanyonge. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika mtego wa Fadlu watoa msimamo kwa mastaa wapya. Habari ni katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika winga mpya Yanga ajishtukia, mziki uliopo kambini wa muamsha afanya jambo. Habari ni katika kurasa za ndani. Gamondi kwa Aucho Chama, subirini muone. Habari katika ukurasa wa pili. Hisia zangu na Edo Kumwembe. Mezani tuna filamu ya Maximo na ajibu. Habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika Teta anza kisingizio England. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mechi ijayo ni Septemba 13, Premier League, Arsenal dhidi ya Nottingham Forest. Kumekucha Kagame Cup, msimu uliopita Red Arrows ya Zambia ilibeba ubingwa wa michuano hiyo kwa kifunga kwa penati 11-10 APR. Habari ni katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika Kagame Cup leo Jumanne ni Singida dhidi ya Kofi saa 10 kamili jioni Isamuyo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Gazeti Habari Leo ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika kamati tumepata somo chane, habari katika kurasa za ndani. Soka walemavu waishukuru serikali. Yanga Princess yambakisha Mohabeshi, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili pia limeandika Ogam McKeith ni zaidi ya kocha, habari katika ukurasa wa 22. Aucho amtaja Gamondi Singida Black Stars, habari katika ukurasa wa 23. Habari picha inamuonyesha msemaji mkuu wa serikali na katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa akizindua jezi mpya za Simba msimu wa 2025-2026 Masaki, Dar es Salaam juzi. Wengine ni mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu kulia, mkurugenzi mtendaji wa Jayrutty Investment Joseph Rwegasira wa pili kushoto, na ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Zubeda Sekuru. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika Folz azitaka rekodi za Gamondi kwa Simba, aja na programu 4, akiiandaa Yanga kwa ngao ya jamii, asema anataka kuendeleza. Habari katika ukurasa wa 23. Fadlu na mikakati Simba mechi kafu, habari ni katika ukurasa wa 23. Liverpool iweka rekodi mpya usajili wa Isaac, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia gazeti Uhuru kweli daima ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika serikali yapiga vita jezi feki, habari katika ukurasa wa 23. Isaac atua Liverpool, Kolo Muani safi Spurs, Dulla Makabila ataka ushindi kwa Dr. Samia, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga ya pania 2025 2026, habari katika ukurasa wa 23. Lamlui apeleka taji la chani kwa mashabiki, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lamata wananchi mchagueni Dr. Samia, habari katika ukurasa wa 21. Rooney aibuka na Teta, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima, na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.